Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tunafunga safari hadi barani Afrika, hususan nchini Uganda, kuona jinsi mabadiliko ya tabia nchi yamekwamisha elimu. Na leo Ijumaa ni fursa ya kujifunza Kiswahili, ambapo tunakuletea ufafanuzi wa methali umejigeuza pweza kujipalia makaa. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyoada kila Ijumaa ni mada kwa kina na vile vile kujifunza Kiswahili. Katika mada kwa kina tunakwenda Uganda kusikiliza jinsi mabadiliko ya tabia nchi yalivyovuruga huduma ya elimu. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi ikisomwa na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limetoa dola za Kimarekani milioni 8.3 kutoka katika ufadhili wake wa dharura kusaidia watu milioni 10.6 wanaohitaji huduma za dharura za afya katika eneo la Sahel barani Afrika. Taarifa ya shirika hilo iliyotolewa leo mjini Brazzaville nchini Jamhuri ya Kongo imeeleza kuwa mashirika ya kibinadamu na serikali zinakadiria kuwa watu milioni 33.2 wanakabiliana na athari mbaya za migogoro ya kivita, ukosefu wa usalama, uhaba wa chakula na kukimbia Sahel. Fedha hizo zitasaidia kutoa huduma muhimu za afya kwa watu wanaoishi kwenye kambi na maeneo ya wakimbizi pamoja na wale walioathiriwa na milipuko ya magonjwa katika nchi sita katika eneo hilo. Nchini Burkina Faso, karibu watu 500,000 wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano mwaka 2021. Nchini Mali, robo ya huduma za afya bado zimetatizika kutokana na athari za COVID-19. Cameroon inakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu huku Chad ikikabiliwa na mlipuko wa homa ya manjano. Katika hatua nyingine hii leo WHO imefichua kiwango cha kushtua cha soko au uuzaji wa kinyonyaji wa maziwa ya mtoto yanayotengenezwa viwandani. Ripoti ya pili katika mfululizo wa ripoti za shirika hili la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni inayoelezea mbinu za uuzaji za kinyonyaji zinazotumiwa na sekta ya maziwa ya watoto wenye thamani ya dola bilioni 55 inaonyesha wazazi hasa kina mama wanalengwa kwa hila mara kwa mara mitandaoni. Kampuni hizo zinalipa majukwaa ya mitandao ya kijamii na watu wenye ushawishi ili kupata kuwafikia moja kwa moja wanawake wajawazito na akina mama katika baadhi ya nyakati hatarishi maishani mwao. Ripoti imefafanua zaidi kuwa sekta ya maziwa ya viwandani duniani na walenga akina mama wachanga kwa maudhui ya mitandao ya kijamii ambayo mara nyingi hayatambuliki kama matangazo na kufanya ushawishi ambao unaweza kushawishi namna maamuzi ambayo familia changa hufanya kuhusu jinsi ya kulisha watoto wao. Aidha, WHO inasema kampuni za maziwa ya viwandani zinaweza kununua au kukusanya taarifa za kibinafsi na kuzitumia kushawishi wanawake wajawazito na akina mama wapya kuhusu utumiaji wa maziwa ya viwandani. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wengine 44 wa misaada ya kibinadamu wametoa ombi la dharura la dola za Kimarekani milioni 47.8 ili kukabiliana na mahitaji muhimu ya maelfu ya wakimbizi waliofika Uganda mwaka huu wakikimbia ghasia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na za mapigano ya hapa na pale nchini Sudan Kusini. Tangu Januari mwaka huu, Uganda imepokea kwa ukarimu zaidi ya wakimbizi 35,000. Theluthi moja ya hao wamewasili katika muda wa wiki tatu tu zilizopita kutoka DRC wakikimbia mapigano makali katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Huku ripoti za ghasia mashariki mwa DRC na Sudan Kusini zikiendelea, ombi hili pia litaimarisha uwezo wa Uganda kupokea wakimbizi zaidi endapo watahama zaidi. UNHCR inashirikiana na serikali ya Uganda na washirika wa kibinadamu kutoa msaada wa dharura na ulinzi kwa wakimbizi walio katika maeneo ya mpakani na inafanya jitihada za kuwahamisha kwenye makazi ya wakimbizi haraka iwezekanavyo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili, na tutakwenda Zanzibar kupata ufafanuzi wa methali umejigeuza pweza kujipalia makaa.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunakuletea makala kuhusu Uganda. Mafuriko kwenye ziwa Albert nchini humo yamesababisha usumbufu mkubwa miongoni mwa wanafunzi, walimu na pia kuigharimu serikali kwa kiasi kikubwa. Hii ni baada ya miundombinu ya msingi kama vile shule na makazi kutuama kwenye maji. Baadhi ya wanafunzi wamelazimika kuacha shule huku wengine wakiwa wamejikuta wakipata mimba katika umri mdogo kwa kuwa nyumba zilituama kwenye maji na hivyo familia zinakaa katika eneo wazi. Je, hali halisi imekuwa vipi? Mwandishi wetu wa Uganda John Kibego ametembelea shule ya msingi ya Tonya nchini humo ili kujionea hali ilivyo.
Mafuriko kwenye ziwa Albert yamekuwa na madhara makubwa, ingawa wengi wasioathiriwa hawajayachukulia kwa uzito, hatimaye kutokana na kutokea kwake wakati mmoja na janga la kimataifa la mlipuko wa COVID-19. Tofauti na wananchi kwingineko humo nchini, wakazi wa ziwa Albert wamekumbwa na majanga hayo yote mawili wakati moja. Nimetembelea sehemu kulikojengwa majengo mapya ya shule ya msingi ya Tonya wilayani Hoima na kuzungumza na mwalimu mkubwa na Moses Kyaligonza Isingoma.
Our school was submerged in water, so we had nowhere to study from.
Shule yetu ilituama kwenye maji na kwa hiyo hatukuwa na pa kusomea.
We lost a lot of school property, like desks, textbooks, and other school textbooks.
Tulipoteza mali nyingi za shule kama vile dawati, vitabu vya kufundishia na vitu vingine vingi. Nyumba za walimu zote zilituama na kwa sasa hatuna malazi.
Then we also lost the staff quarters. As of now, we don't have staff quarters, we have nowhere to sleep.
Shule ya msingi ya Tonya ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 400 kutoka vijiji kadhaa vya ziwani ikiwemo Kijangi na Kihoro ambao walihifadhiwa na kanisa jirani, mazingira yaliyosababisha wanafunzi wengi kuacha shule.
Started studying from a nearby Roman Church, Tonya Church of That's where we used to study.
Tulianza kuwasomeshea kwenye kanisa la Tonya Church of God na idadi ya wanafunzi ilipungua sana kutokana na mazingira ya mafuriko.
And our enrollment was greatly affected.
Mafuriko yalipozidi, uamuzi ukafanywa shule ifunge kabisa, kama anavyoeleza mwanafunzi Godfrey Mwesije.
Unaanza kupita kwa maji. Ndio HM nasema nti maji atakuja leta sisi shida, kwanza tuache kuenda kule.
Bila shaka serikali kuu iliitikia kwa kujenga majengo mapya ya shule hiyo kwenye mwinuko karibu kilomita 3 kutoka shule iliyotwama. Lakini moja ya changamoto zilizosalia ni malazi ya walimu ambao wanatoka mbali sana kufika shuleni.
The houses where they are sleeping, they are not in good condition.
Wanalala kwenye nyumba zisizo salama na hili linaathiri utendaji kazi wao, kwa sababu baadhi yetu tunalazimika kuendesha pikipiki kutoka mbali sana kufika shuleni.
It's affecting our performance because some of us, we have to ride longer distance, coming from home, going back.
Unatoka umbali wa kilomita kati ya 20 na 30.
So it is a major challenge. Like 30 or 20 kilometers.
Nyumba za kupanga ambazo zingekuwa kimbilio nazo zilitwama. Bwana Kyaligonza anaeleza kuwa baada ya mafuriko kuvuruga uchumi wa wakazi wa Ziwa Albert, wazazi wameporwa uwezo wa kusaidia watoto wao kwa mahitaji ya shuleni ipasavyo.
As you have seen, even our children, most of them are not in they don't have scholastic materials, textbooks, no pens, they don't have lunch.
Kama unavyoona, wengi wa wanafunzi hawana hata sare ya shule, hawana nyenzo za kusomea kama vitabu, kalamu na hata chakula cha mchana.
So parents don't have any.
Wazazi walipoteza pato la kutegemea.
Their income was greatly affected.
Bi Joyce Kantanda wa Butiaba anaelezea athari za kutwama kwa miundombinu muhimu kama masoko na barabara.
Hiyo vile ilileta shida kwa watoto, kukula na kuwa mbaya, pesa hakuna. Watoto hiyo lipata mimba kweli, tena watoto lilibikana miaka 15 unapata mtoto iko na mimba, 13 iko na mimba. Si hakuna sokoni mzuri, watusaidie na chakula hakuna.
Robert Mugume ni diwani wa mji wa Butiaba wilayani Buliisa na anaeleza jinsi gani mazingira yaliyosababishwa na mafuriko yalivyochochea mimba na ndoa za utotoni.
Unexpected challenges.
Yalibua changamoto zisizotarajiwa, na mfano wa kwanza kabisa ni mimba za utotoni. Ulikuwa ukipata wazazi wakilala nje na watoto wao pamoja na watu wengine, kilichochea mimba za utotoni.
Ofisi ya masuala ya maendeleo ya jamii ya wilaya ya Buliisa inasema sasa imeimarisha juhudi za kuhamasisha jamii kando na kuanzisha miradi mipya ya kuwasaidia watu hao kuhimili athari za mafuriko na janga la korona.
Shukrani sana John Kibego kwa makala hiyo, na bila shaka serikali ya Uganda inachukua hatua kuhakikisha masomo yanaendelea. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili ambapo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA, anafafanua maana ya methali umejigeuza pweza kujipalia makaa.
Umejigeuza pweza kujipalia makaa. Kama ijulikanavyo, pweza ni kiumbe wa baharini ambaye ana miguu mingi na pweza, binadamu amelinganishwa na pweza kwa sababu kama pweza anafurukuta furukuta Katika moto ambaye anachomwa, anajisogezea ule moto mwenyewe. Kwa hiyo hata binadamu naye ana mtindo huo, huweza kufanya jambo lolote lile ambalo linaweza kumsababishia yeye kupata shida. Yaani shida ya binadamu mara nyingi husababishwa na yeye mwenyewe. Katika mazingira yetu kuna mambo mengi ambayo binadamu anaweza kujisababishia. Anaweza kuwa mtu mlevi, amelewa kupita kiasi, kwa hiyo anaweza kupita akaanguka, anaweza kupita akadhuriwa na watu, anaweza kupita akanyang'anywa pesa. Lakini pia anaweza kuwa dereva hakufuata taratibu zile za barabarani. Kwa hiyo anaposhikiliwa na kupelekwa mahakamani, ina maana yale matendo yake yamesababishwa lile kosa ambalo amefanya. Kwa hiyo anajitosa mwenyewe kwenye ile shida.
Shukran Dr. Mwanahija Ali Juma kwa uchambuzi huo. Nami basi sina budi kufunga pazia la habari za UN hii leo hadi Jumanne, kwa kuwa Jumatatu ni sikukuu ya Eid el Fitri hapa katika Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, tutaendelea kuchapisha habari kadri zinavyotufikia kwenye wavuti wetu wa news.un.org/sw na pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na wakati mwema.